Hayo ya kilimo ni kwamba wakulima katika wadi zote 40 za kaunti ya Kitui wamenufaika kwa ruzuku ya shilingi milioni 20 kutoka kwa Wizara ya Kilimo kupitia mpango wa NAVCDP. Mpango huo unalenga kuwawezesha ama kuviwezesha vikundi 200 vya wakulima kwa kuvipa msaada wa kifedha ili kuendeleza kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa utoaji wa ruzuku katika eneo la Mwingi Kaskazini, Waziri wa Kilimo Mbaya Kimwele alisema kuwa msaada huo unalenga vikundi vya wakulima vilivyosajiliwa rasmi, akiongeza kuwa wizara inaendelea kuchukua hatua za kuwawezesha wakulima ili kukabiliana na changamoto za ukame zinazokumba kaunti ya Kitui.
Tukaamua hawa wakulima wapatiwe pesa ndio watengeneze demonstration farm ama shamba la maonyesho, ndo ikiwa kama ward ya Kyuso watakuwa na demonstration farm tano katika ward imekatanishwa mara tano, na kila zone itakuwa na demonstration farm. Kuna wengine wamechagua kuku, kuna wengine wamechagua ndengu, kuna wengine wamechagua mbuzi, kuna watu wengine wamechagua nyuki, kuna wengine wamechagua cowpeas na au katika hizi maonyesho za mashamba mtaweza someshwa jinsi ya kupalilia vizuri, kutunza mimea yako, kufanya ile harvesting na mambo mingi na masomo mingi ya kiteknolojia ya ukulima.
Wakulima walionufaika kwa mpango huo wamewahimiza vijana kujihusisha na kilimo, wakisema kuwa sekta hiyo ina fursa nyingi hasa wakati huu wa ongezeko la ukosefu wa ajira.
Kazi katika maofisi na kazi zenye ziko na pesa zaidi ni za ukulima. Kama kwa mfano wewe ni mkulima na upate, tuseme umelima ndengu na upate magunia kama tano kama mwanarika, na maybe kwa kila gunia iko na 100 kg at 150 cost, inamaanisha gunia moja inakupea 15,000, meaning gunia tano zinakupea 75,000, na kwa ofisi ni nadra kupata pesa kama hiyo.
Aidha, wamesema kuwa msaada huo umewawezesha kuboresha kilimo chao hasa kupitia mbinu za kisasa zinazohimili tabia nchi.
Saidia wakulima ili wasome zile method za kisasa ama njia za kisasa za ukulima, na tuko na ukweli kulingana na vyenye wakulima wanaendelea kusoma, tutapata more produce within our county.
Na sasa tumepata hizi pesa, tumefurahi sana kwa sababu zitatuwezesha kujua na kupatiwa knowledge ya vile tunaweza kukulima.
Wakulima katika kaunti ya Kitui wanaendelea kuhimizwa kujiunga na vikundi ili kuendelea kusaidika kutoka kwa serikali na makundi mengine. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kitui, jina langu ni Lina Musangi.